Tembea, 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 tembea kwa Yesu, tembea, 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 tembea kwa Yesu, tembea. Cheza, cheza, cheza kwa Yesu, cheza. Imba, imba, imba kwa Yesu, imba. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Hey. Makofi kwa Yesu. Makofi, makofi ya juu. Ndio. Sikiliza mziki wa Yesu. Huo unaleta uponyaji.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
He says there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus.
Yaani juu yao wanaoshinda kutafakari sheria ya Mungu.
Those who stay meditating on the law of God, not to walk in condemnation, to feel condemnation in their hearts.
Sasa watembee na hukumu, wasikie adhabu moyoni mwao. Haleluya. Hata aombe ajihisi Mungu hakusikia maombi yake.
Hallelujah. That they even pray and feel that maybe God has not heard,
Kwa nini? Akose uthabiti katika maombi yake. Kwa nini?
to lack the steadfastness in their prayers.
Hana hukumu moyoni mwake.
Why? Because the condemnation of in their heart, and condemnation will go away from your heart because you are abiding in the law of God.
Na hukumu itaondoka moyoni mwako kwa sababu unakaa kwa sheria ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante Mungu wetu.
Thank you, our God.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Thank you, God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Anasema sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu.
He says, the law of the Spirit of life in Christ Jesus.
Wengi wanapenda maombi. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe.
Many love prayers. Are you the servant of God? Yes.
Niombee hili na hili na hili na hili.
Pray for me over this and that.
Naomba mimi.
I pray.
Lakini kwanza nawauliza, je, una amani moyoni mwako?
And then I ask, do you have peace in your heart?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema mjapoomba msiwe na neno na mtu.
Because it says, when you pray, you should not have something against any.
Ah, mimi na amani. Oh.
Oh, I have peace.
Ah, mimi si shahidi wa roho yake, tutaomba.
I know I'm not a witness of his heart.
Lakini najua kama akae kwa sheria ya Mungu anavita na mwingine.
But I know if he's not abiding in the law of God, he is quarreling against another.
Haya, Mungu mwenyewe ndiye shahidi wa roho yake.
Then he bears it witness of himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Anasema sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu inatuambia Amen.
It says the law of the Spirit of life in Christ Jesus tells us, Amen.
Wataka uzima wa Kristo Yesu, una sheria yake.
You want the life of Christ Jesus. Do you have his law? It says that you seek diligently to have peace with all.
Inasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu. Samehe nawe utasamehewa.
Forgive and you shall be forgiven.
Achilieni nanyi mtaachiliwa.
Pardon, you will be pardoned.
Msihukumu nanyi hamtahukumiwa.
Judge not and you will not be judged.
Mjapoomba msiwe na neno na mtu.
When you pray, have nothing against another.
Hiyo ndio sheria ya uzima wa Kristo Yesu.
That is the law of life of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.